Shida yako moja tu, yaani umekosa kitu kimoja. Yaani pale ungempa kesho hata 20,000, 30,000 angekukubalia yule mtoto.
Amina, mimi maisha yangu, utaratibu wangu, sitembeagi na pesa keshi mkononi kwa sababu mimi naogopa vibaka. Kama hii mitaa ina vibaka wengi sana. Sasa mimi nitembea na kesho anikaba ninyang'anye hela. Mimi huwa natembea na kadi. Yaani tabia yangu mimi huwa ni kuchanja tu. Yaani nikilipa kitu na chanja, nikilipa kitu na chanja. Sasa nimeshindwa kabisa kwa sababu sijajua hata akaunti yake. Kwani ana akaunti yule?
Ana akaunti wapi? Ana hata akaunti pale alipo. Aipate wapi?
Sasa unaona, mimi hela ningempaje? Mimi natoa kwa kuchanja, kwa kumtumia mtu kwenye akaunti yake.
Ila sasa kujaribika kitu. Wewe usijali kwa sababu mimi si nipo, si unaniamini? Mchongo uko pale pale. Yaani kujaribika kitu. Yaani mchongo uko pale pale. Wewe usijali. Mimi nitajaribu kuongea naye kwa mara nyingine atakukubali tu.
Yaani mimi hapo hapo Amina ndo nachokipenda kutoka kwako. Yaani ukihakikisha 100% kwamba yule mwana mtoto nampata, mimi nakuahidi sasa yule mtoto nakwenda kumbadilisha maisha. Yule mtoto hawezi kusuka twende kilioni, nywele 4 sijui 3 sijui 2. Maisha gani yale? Yule mtoto kwanza ni mweupe lakini kafubaa. Sio anapaka mafuta gani yule mtoto? Na sidhani kama anapaka mafuta dukani, huenda ni akolie. Yaani ile mafuta ya kupikia ndio anapaka. Mtoto ana umbo, mtoto ana shepu, mtoto mweupe mwembamba. Yaani ukimweka hata hapa masaa mawili matatu ubanduki. Sasa mimi namkosaje huyu mtoto? Mimi nakuahidi. Nikimpata huyu mtoto, wewe unahama.
We.
Namrudisha Masaki.
Uswahilini bye bye.
Na yeye namchukua nampeleka Masaki.
He. Kweli Kavumba?
Sasa unakaa kufanya nini Uswahilini? Alafu usichokijua sasa. Mwe nyumba naokaa mimi pale. Ile nyumba ile. Yaani ukiniamsha saa 9 za usiku ukaniambia Kavumbo na nyumba ngapi? Nitahesabu za Masaki, Mikocheni, Kinondoni, hizo ndo nitahesabu hizo nyumba. Lakini hii siwezi kuhesabu. Mimi nakaa hapa kwa sababu ya kumtaka rafiki yako Zuu. Hicho ndo kinaniweka mimi hapa. Yaani nikimpata hata leo mimi Masaki.
Nakwambia shoga yangu Zuu lazima atakubali. Kuwa na wewe niachie mimi hiyo kazi. Yaani lazima akubali. Yaani niachie kila kitu niachie mimi. Kukubali lazima atakubali tu. Wewe mtoto mzuri kama vile umkosa rafiki yangu. Nitapambana sana, lazima wewe wako. Hawezi kukuacha yule.
Amina, una kitu. Una kitu kikubwa na nakuhakikishia kwamba mimi na pesa ni kwa sababu nyumba zangu zote za Masaki, Kinondoni, Mikocheni, zile nyumba nimepangisha wale unajua wale mabalozi wale, mabalozi wa Urusi, mabalozi wa Marekani, si mabalozi wapi, nimewapangisha wanakaa na familia zao. Mimi Amina na hela. Mimi sitaki kujionyesha. Matajiri hata Bakhresa, wewe unamjua Bakhresa vizuri? Matajiri ndo tulivu matajiri.
Namsikia tu.
Tajiri hataki kujionyesha. Tajiri anatakiwa awe cool. Unaweza kupishana naye pap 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 pap. Alafu kumbe umepishana bilionea.
Pesa na mapenzi, kipi niwe nacho? Mana kila siku naumia, kila siku nafikiria, kipi niwe nacho? Mana kuna watu wana pesa lakini mapenzi wanayatafuta yanawatesa japo wana pesa.
Shoga yangu Zura, kwani sio umenizalilisha jamani?
Hapana, mimi siwezi, nimeshindwa.
Unajua umenitia aibu. Mimi si tuliongea vizuri na ukakubali vizuri. Sasa kwa nini umeenda pale umevuruga jamani?
Yaani mimi najuta jinsi nilivyokuwa najisikia. Kwanza mkaka ana maneno, yaani anaongea sana, yaani hapana.
Unajua Kavumba yuko serious na wewe. Nishakwambia mkaka ana hela balaa. Kwa nini unashindwa kutumia fursa yako? Ukiangalia mwenyewe mzuri. Wewe Beno sana kupoteza tu muda wako jamani wewe. Achana naye bwana, wewe bwana wako wa nini?
Unajua mimi ninavyofanya sio vizuri.
Achana naye bwana. Hebu kubali ushauri wangu mimi, yaani utakuja kunishukuru wewe ujue.
Hivi unajua kama Beno ananipenda sana? Unalijua hilo? Unajua kama naenda kwa mke wake? Afu leo akitokea akisikia,
Shoga yangu, sikiza nikwambie. Usiwe hivyo lakini mbona unakuwa hivyo? Unajua unazingua? Unazingua, mkaka ana hela, nishakwambia yule mkaka ana hela. Tumia fursa hiyo.
Hata kama inakuwa sio vizuri. Basi kama unaweza chukua nafasi yangu Kavumba.
Sasa kama ukienda kwa Kavumba, akikupa laki, si mpenzi wako unampa 30,000? Unazingua, yani unazingua hujui tu.
Kwa hiyo
Hapo sasa. Mimi nataka baadaye ujiandae hapa. Twende kwa Kavumba.
sawa, nitafanya tu kwa ajili yako.
Hapo shoga yangu sasa umenifurahisha. Sasa hapo shoga yangu hata kama umpendi, wewe jishawishe wewe mali tupate zile hela zake. Yaani tupate hela zake tuzitumie, si unajua? Usiniangushe basi baadaye.
Sawa.
Nitakucheki, yani nitakupigia simu.
Nisipokona moyo wangu unadunda, na kama nikikona moyo unafarijika. Maneno neno wanasema kila siku kwamba utoniacha mimi, na kwamba usende mbali nami. Mara ngapi baby, special kwa ajili yako. Unajua hapa kuna hii verse ya kwanza. Hii inanipa changamoto sana. Naona kila siku kuna muda nawaza, najiuliza kwa nini nakukwaza, siwezi nyamaza kwa penzi lako umenipumbaza. Kuna muda nawaza, najiuliza jinsi gani na nini. Unajua nikwambie kitu? Haya mazoezi yani yanahitaji sana upate muda wa kuweza kufungua koo. Yani kuna kitu kinaitwa vocal training. Sasa sometimes mimi najua muda mwingi nakuwa niko nyumbani, muda wa kwenda kufanya mazoezi, kujoin na wenzangu nakuwa nashindwa. Ila hii ngoma hii ikiisha, ngoja kwanza ni nini kidogo. Ngoja nistopishe hapa. Yeah. Kwa mfano hapa, kuna muda nawaza nini zinitaki kukwaza, yeah. Hiyo mara ya kwanza. Ya pili natoka upande. Kuna muda nawaza, yani sasa kama una mazoezi hapa ndo kwenye mtihani. Kuna muda nawaza. Yani nikija kufanikiwa mpenzi wangu, yani utakuja kuishi maisha ambayo ya kitofauti. Unajua kwa sababu gani? Kwa sababu ni mwanamke wa ndoto zangu, unanivumilia. Unanipenda na kupenda pia.
Ukija ufanikiwe ukansahau
Siwezi kusahau. Naanzaje kusahau tena? Nikusahau wewe. Nafikiri nitasahau kula tu kwenda chooni.
maneno
Umeniteka Zura, mimi nashindwa mpaka kula. Akili yangu umeizuzua, inabaki na. Ehe, sasa hapa. Umeniteka, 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 umeniteka sana, umeniteka sana. Paraganya, usije ukanichanganya. Niteka sana, usije changanya. Hapa nataka niwekee uandishi fulani kwa Kiswahili wa Kimwambao. Usije ukanichanganya kama mafungo ya nyanya. Mafungo ya nyanya ndio yanakuwa yanachanganywa, si ndio? Eh? Twende ndani basi, kuna mistari tu nikaandike kitandani pale.
tena.
Ande bwana.
Wewe ushai kuona mistari inaandikwa wapi kitandani?
Akili unajua sasa hivi imechoka, akili imefreeze. Kwa hiyo ukinilalia kidogo hivi mistari ndio inakuwa mingi sana. Sawa. Nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Nipende nikupende nikupetende, wasiotupenda waende. Tuanze tu. Simama basi. Tangulia.
Twende.
Amna. Wewe twende. Sio sura tu, tachura pia, nakupenda tu, nitajitia, kisha niache nitakonda, na unaniponda.
Chula. Yaani usiku wa jana kuamkia leo hiki chuma akijalala hapa kimerudi asubuhi. Namuuliza unatoka wapi aniambie. Sasa ninavyokuambia isije ikaanza lawama baadaye ukaniambia mimi nimeshiriki. Yaani hicho kitu nakataa kabisa, na ndio maana nakufikishia wewe ujumbe. Kwa hiyo wewe ujue unafanya nini na unachukua maamuzi gani kuhusu binti yako.
Zura, ulikuwa wapi? Ongea wewe, ulikuwa wapi?
Jana nililala kwa kina Amina, kulikuwa kuna shughuli.
Nilikuwa kina Amina.
Yaani sura yako kabisa mwanangu inaonyesha unatudanganya. Sikiliza. Hatutaki tabia za ajabu ajabu. Na kama ulikuwa kina mimi na kwa nini usimwage mama yako? Yaani sikiliza. Sisi ni watu wazima. Wewe unavyoongopa, tunajua kabisa unatuongopea mwanangu. Dunia ina mambo mengi. Leo natapatapa hapo unaongopa ulikuwa kwa shoga yako, ABFF wako, kumbe muongo ulikuwa kwa mabwana. Sasa dukaluka usituletee mabwana ambao hawana kitu. Maana mimi tangu ujana wangu maisha yangu kapuku. Utulete tena nani bwana kapuku hatutaki. Najua kabisa wewe ulikuwa kwa nini kwa mpenzi wako. Hatutaki tabia ajabu ajabu.
Nimekuelewa, sirudi tena.
Iwe
Dharau gani hizo? Unapoambia unasikiliza. Unamwangalia mtu kama unamnyali vile.
Mama.
kelele usimbishie mkubwa.
Alafu Baba Zula, wewe huyu ndio ulizidi kumpakata pakata huyu mtoto kumlealea hivi. Ndio maana anaongea na wewe hivyo. Lakini wewe ongea naye, yani uko serious hapa.
Subiri kwanza.
Eh? Bazula, huyu mtoto wewe unamlea vibaya. Yaani unamlea vibaya sana. Ongea naye vizuri. Mimi sipendi unavyoongea naye hivi kama unambembeleza.
Subiri basi, mbona
Mimi ninavyokuambia atakavyoharibikiwa hapa tutashikana ubaya mume wangu. Tutashikana ubaya. Yaani mimi ninavyokuambia utajua mwenyewe, ongea na mwanao.
ongea kama
Sawa? Mimi ninavyokuambia, kaa vizuri na mwanao, mwambie atakavyoharibikiwa hapa msije mkanihusisha mimi, sawa? Mimi sipendi. Wewe kaa vizuri, ongea na babako. Atakayomkuta.
mtoto kama usiku kumpiga utamuumiza mwanangu. Yaani ulivyofanana na mimi hivyo na tabia yako unaofanya huko na nizailisha. Bora ungefanana na mama yako. Sipendi tabia za ajabu. Nangu tamwa. Vinu vya utena nangu na utasino ngunguyailisha mwanangu Zura mwanyamani. Eh? Ntanzi mwangu nangu aliwatani. Cha utoto kutena vinu sana. Ukilelile uledisadi mwanyamani. Nangu tamwa. Ningwigwa. Umenisikia? Jinga nini? Nenda ndani. Sipendi fezea.
Mwanangu Beno,
Niambie mzee.
mambo vipi?
Fresh mwanangu, niambie.
Mimi nimeona nije nikupe ka issue kidogo. Maana nasema kwenye madili kama haya kitokeaga, lazima tushirikiane mimi na wewe ndugu yangu. Kwa hapo mimi kuna dili moja limepatikana. Huko kwetu Mkuranga. Kwenda kung'oa visiki. Kisiki kimoja shilingi 8,000. Kwa hiyo nikaona hili dili nisiende peke yangu, angalau na wewe nikushirikishe mwenzangu. Ili tuende tukafanye hiyo kazi. Unaonaje hapo?
Visiki vya nini hivyo?
Kuna mamiti mmoja anaitwa Mbanga.
Banga ndo mtu gani?
Mbanga mti mmoja mkubwa kabisa hivi. Waga ni mgumu. Lakini wenyewe kungoa ni rahisi tu, nitakufundisha kama hujui nitakufundisha vizuri. Nasaidizana.
Kwa hiyo Katongo, lengo la kunifuata hapa kuja kunipa dili, nikajua dili la maana, unaniambia tukang'oe visiki. Serious? Ishepo kwenda kung'oa visiki?
Ndugu yangu Beno, nimekupa kabisa mchongo mzuri. Wewe unawaza muziki tu. Hata hao kina Diamond hao wameanza hivyo hivyo, kwa wanafanya kazi kidogo, wanapata hela wanaenda kurekodi studio. Sawa muziki sawa upo, lakini tambua kabisa kazi ndo msingi. Na hapo tungeenda kung'oa visiki hata 30 kwa 8,000 inakuja mia ngapi? Si hela kubwa kabisa ya kuja tena kurekodi tena mna
Babu, mimi ngombe kitu kimoja Katongo. Mimi ni msanii na muda mwingi sana napenda kukaa kufikiria idea tofauti tofauti ili nitoboe niimbe muziki wa aina gani. Sasa huo muda ambao unanichukua hapa tuende tuka nini visiki huko. Kwanza muonekano wangu utabadilika. Umeona wewe hivyo? Unaanza kuzeeka kabla muda. Kazi ngumu unazozifanya hizo, mara kupanga mkaa, mara siku kunyanyua tofali, mara siku kufanyia vipi. Sasa mimi nikiingia katika hizo kazi, muonekano utabadilika. Na msanii ni muonekano, appearance. So hizo kazi zako za visiki mzee kafanye mwenyewe. Sawa?
Nimeona wewe ndo hamna kabisa. Tena ukitoboa umeanza kukataa kazi sasa hivi. Ukitoboa kama wakina Alikiba utakuwa unaenda na choroni kabisa wewe lakini. Bwanangu kaa kijanja. Japo kwa unasema unaimba bongo lakini kaa kijanja zaidi. Sawa? Mimi sikushauri kabisa kukaa ndani ndani. Mimi naenda. Tena tukangoe visiki.
Oya, mimi sing'oe visiki mwanangu. Hata iweje siwezi kung'oa kisiki. Bora nikae tu bila kazi hivi sasa.
Sawa ndo shida. Kaa hivyo hivyo. Mimi nakwambia ukweli. Mimi naenda.
Fresh tu mwanangu, bwana nibaki tu bila kazi yoyote, Mungu atanisaidia tu nitatoboa. One day. Mimi naamini sana katika ninachokifanya. Muziki naupenda kuliko kitu chochote kile.
Yaani unakataa kazi sasa hivi bado hujatoboa. Nakushangaa sana.
Nenda baba. Hamna mwaji visiki hapa.
Napambana na kipaji, ipo siku.
Wewe kaka, unajua nimekufananisha na kama msanii fulani hivi.
Kamsanii ka nani hivi, ka nani? Kamario. Kamario kalimba, kuna mwimbo hivi kalimba. Mimi wanaupenda huo mwimbo. Kalimba hivi, oh la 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 oh, na na na. Nakupenda, nakupenda. Kalienda kama Mombasa na nani huyu mke wake? Nani? Nani? Paula, Paula jina limekuja. Hivi Paula kweli ni mke wake na Mario au ndio hivyo walituchanganya, walitupitisha chocho?
Kwa hiyo hicho ndio kilichoniitia, si ndio hivyo?
Unajua nini wewe kaka? Wewe kaka ni mzuri. Ni poka la handsome. Unajua unafanana na nani? Na msanii mkubwa kabisa. Nani huyu? Nani? Yeah, anakuja akilini anazunguka hapa anakimbia tena anaenda kukata kona. Nani? Steve Mweusi. Unafanana wewe mkaka na Steve Mweusi. Yaani ai!
Nisikilize nikwambie. Siku nyingine usije ukarudia kabisa kwamba unanitoa kule unakuja unasimamisha hapo unaanza kuniambia masuala hivyo. Sawa? Tuheshimiane. Usije ukarudia kabisa. Mimi na kazi zangu.
Sofi. Ulitaka nao. Ukuno kulwinze. Eh?
Sasa na wewe kaka umeshaharibu mambo tayari. Sasa ndio nini sasa kaka? Mimi mambo naona yalikuwa ameshaelekea kunyooka, umeniharibia nini jili kaka likoje ya?
Ayo ukandikija limimba hapo. Na ntakulelea hilo limimba lako hilo.
Sasa mimba isiyokuwa na baba, baba gani? Baba si ni Mungu huko, mimi nitapata baba, baba ni Mungu. Kwani wasanii wangapi wana watoto ambao wana baba? Mbona wanawalea? Baba tunaye Mwenyezi Mungu, nataka baba gani?
Jaga ai lukoje kiseme. Chenji ngono yo.
No
Ubebe, ubebe, ukutolo nene. Mjinga sana bebe. Hafu no bebe ngosha. Ukuyofuatilia bana babiyo. Oye. Wewe upe wako unatumia kama fimbo kuwachapa watoto wa wenzako, si ndio hivyo? Nisije nikakukamata tena mara ya pili. Nitakuja nikufanya kitu kibaya. Jinga sana wewe.
Nakosa la kusema. Inaenda kama singeli. Eti demu wako fundi kitandani, unamjua demu wangu mie. Hayo wewe. Eti demu wako fundi kitandani, unamjua demu wangu mie. Hayo wewe. Demu wangu mi fundi wa kitanda babae, ana michezo hatari mamae. Nipa mchana, ananipa mchana usiku na baadaye. Chezo mengine sisemi, mengine sihemi, chezo mengine sisemi dadae. Nakosa la kusema, nakosa la kusema, nakosa la Demu wako fundi kitandani, unamjua mwangu mie. Hai wewe. Eti chura wako mzuri kitandani, unamjua chura wangu mie. Hai wewe, hai wewe. Wangu mimi ninayofanya namnaye, ana michezo hatari kudadadeki mamae. Ananipa mchana asubuhi na baadaye. Ananipa mchana asubuhi, ananipa asubuhi mchana na baadaye. Ananipa mchana asubuhi na baadaye. Yani tena seme mama naye. Yani ananipa mchana asubuhi na baadaye. Tuzo zende kwa wake mama na babae. Tuzo zende kwa wake mama. Tuzo ziende kwa wake mama na baadaye. Na baadaye. Tuzo ziende kwa wake mama na babae. Na baba. Wa vipi wewe? Mbona kama hivyo sasa? Nyatu nyatu ya nini?
Unajua kuimba?
Hivi nikwambie kitu. Raha ya shobo, unaposhoboka upewe ushirikiano. Lakini kutoka uanze shobo mimi hata siku moja sikupa ushirikiano aina yoyote. Alafu nakukataa, yani unajileta mimi nakukataa hivi. Yaani ukijileta mimi nakukataa. Wewe sio vitu vyangu, nakwambia kila siku sio vitu vyangu. Sio vitu vyangu, vya kwangu na vijua. Sio vitu vyangu, unajisumbua. Sasa basi, ukiniona kama kituo cha polisi. Yaani mara moja tu umenogewa. Umenogewa eh? Oya, mimi nishakukataa, nishakukataa, nishakuchekecha.
Unajua toka natoka huko na kusikia unaimba nyimbo moja nzuri sana. Yaani nyimbo ambayo Hapo kwenye vesi zako au beti yako hiyo ungeongeza upendo wake kwangu mie. Unajua?
Jishikilie wewe. Sikutaki. Sitaki shobo. Sawa? Lemba kabi mkola. Yaani juso kama kokwa, unaongea, unajiachia mwenyewe, migaga kibao.
Maneno yako yanazidi kufurahisha moyo wangu. Maana unafanya nizidi kukupenda. Kwa hata usemeje hautaweza kunitoa kwenye reli.
Shamba.
Nalia, nalia, nashindwa kujizuia.